Mradi huu kwa ujumla sisi kama walimu umetupa ahueni kubwa, sababu shule mama ya Bwilingu ina wanafunzi 1984, kiasi kwamba madarasa yaliyoko kwenye shule mama ni 13 tu. Wanafunzi tulikuwa tunawaingiza katika awamu mbili, awamu ya asubuhi na awamu ya mchana, ambao awamu ya mchana ilikuwa inatupelekea mpaka vipindi vinaisha saa 12:30, ambao haukuwa muda rafiki. Mradi huu umetupa ahueni kubwa, watoto sasa idadi nusu kwa nusu, kwa hiyo wanaingia wote asubuhi na vipindi vinaisha saa 9:30.
Nimeshukuru kwa ajili madarasa yale ya zamani huwa tunabanana darasani, tunaweza tukakaa dawati moja watu wanne, na pia darasa moja tunaweza kukaa watu 100, lakini tulipokuja shule mpya tunakaa tu 45, tunakaa dawati moja watu wawili au watatu.
Madarasa ya kule tulikuwa tukikaa kwa kubanana na hatuwezi kusoma vizuri, maana yake ilikuwa inasababisha wanafunzi, asilimia kubwa ya wanafunzi kufeli mitihani.
Faida tuliyoipata katika shule hii, kwanza kuna watoto 700 ambao wamemegwa kutoka shule nyingine kule, wameingia katika shule hii, na ikaamua kwamba kila darasa liwe na watoto 45, na shule ya chekechea, kila darasa watoto 30, jumla watoto 60. Hii imesaidia sana, hata walimu mzigo imewapunguzia.
Sisi wana Bwilingu kwa kweli tumepokea mradi vizuri sana, na mpaka sasa naona changamoto hamna. Wanafunzi wetu wako vizuri.
Kwa kweli shule hiyo ya awali ya mfano ya kisasa mpya imepunguza msongamano mkubwa sana wa watoto kutoka shule mama. Shule mama ya Bwilingu A ilikuwa na wanafunzi 1984, ambapo kila darasa wale watoto walikuwa wanakaa watoto 153 kwa chumba kimoja. Kwa kweli tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Baada ya kupata shule hiyo, msongamano ule sasa, faida tunayoipata kubwa, msongamano ule sasa haupo tena. Watoto wanasoma vizuri, wanakaa vizuri kwenye madarasa, walimu pia wanaenjoy kufundisha vizuri kwa watoto ambao hawajasongamana mpaka miguuni.
Tumewasikia na tumewafikia.